Tulipo ni eneo ambalo unafanyika uchunguzi wa aina ya sterility testing. Tunachunguza sampuli ili kuweza kubaini kwamba sampuli ziko kwenye usafi wa hali ya juu. Aina ya sampuli ambazo zinachunguzwa kwenye sehemu hii ya maabara ni sampuli kama za sindano, sampuli kama za drip, sampuli za vifaa tiba kama vile sutures na nyinginezo, ambazo zote katika maandalizi yake zimeandaliwa kwenye hali ya usafi wa hali ya juu na zinakwenda kutumika kwenye mazingira hayo hayo ya usafi, na hatuhitaji kwamba ziweze kuintroduce aina yote ya uchafuzi kwenye mfumo au kwenye mwili wa mgonjwa. Kwa hiyo tutaona namna gani mchunguzi atakavyoifungua ile sampuli yetu na kutumia system inaitwa closed system for sterility testing. Yaani sampuli ile haitakutana na mazingira yote ya nje. Itatoka moja kwa moja kwenye kifungashio cha sampuli na kuingia kwenye mfumo wa upimaji. Mashine itakayotumia inaitwa mashine ya Steritest, ambapo sampuli ile ya sindano kilichopo ndani ya sindano ile kitatoka moja kwa moja kwenye sindano na kupitishwa kwenye mfumo wa Steritest na kwenda kukutana na media au kemikali ambayo imeandaliwa ili kutuwezesha kuona kama bakteria yupo au hayupo. Hii ni mfano wa sampuli baada ya kupimwa kutoka kwenye incubation. Mkono huu wa kulia nimeshika control ambayo inatuonyesha kwamba namna gani majibu positive yanapokuwa iwapo hakuna uchafuzi wa bakteria yanapokuwa. Kwa hiyo tunaona media yetu ambayo tulichanganya na sampuli haijapata uchafuzi na basi imebaki na muonekano wake ule wa awali na rangi yake haijabadilika wala haina ukungu. Lakini hapa tunao mfano wa sampuli ambayo inao uchafuzi wa bakteria. Hivyo baada ya kuchanganywa na media na baada ya kuwekwa kwenye incubation kwa muda ambao unatakiwa, sampuli hii ikaonesha mabadiliko. Huu ukungu unaonesha kwamba bakteria wameota kwenye hii sampuli. Hivyo tunajua kwamba sampuli yetu ilikuwa na uchafuzi wa bakteria. Kwa hapo tutaandaa majibu ya hii sampuli na kupeleka hatua inayofuata kwa ajili ya kufanyia kazi.